Pendo, nakushukuru sana kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya katika maisha yangu, lakini kwa sasa nataka nikupatie jukumu jingine. Nimefanya kazi na wewe na nakuamini, na hili nitaomba liwe siri yangu mimi na wewe. Najua maisha yangu huko nyuma yamekuwa na vitu vingi sana, na kiukweli niliogopa kuweza kuiangusha familia yangu. Huko nyuma niliweza kumpatia mwanamke mmoja ujauzito na kuweza kukataa ule ujauzito kwa sababu niliogopa familia yangu ningeweza kuivunja kwa mikono yangu. Sasa nilijaribu kuweza kumtafuta huko baadaye, lakini sikuweza kufanikiwa kuweza kumpata ule mtoto wala mama yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweze kukupatia taarifa uweze kunisaidia kuweza kulichunguza hili. Nitafurahi.
Isaac, lakini kwa uwezo ambao uliokuwa nao, isamee bosi kwa kuweza kukuuliza haya, lakini ningependa tu kufahamu, nadhani ulikuwa una uwezo kabisa wa kuweza kumlea huyo mtoto pamoja na mama yake, lakini kwa nini hukufanya hivyo wakati ulikuwa na uwezo? Hata kama uliogopa kuvunja familia yako, ungefanya hivyo kwa siri. Huoni kama swala hili litakuwa gumu kwako kwa sababu hujawamu katika maisha ya huyo mtoto wako tokea anapozaliwa?
Hicho ndicho kinachoniumiza zaidi. Unajua, sisi tunapitia vitu vingi, na kwa kweli changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi. Kipindi hicho tayari nilikuwa nimeshamuoa huyu mke wangu ambaye niko naye, kwa hiyo sikuweza kuwa na mwanamke mwingine. Hiyo ilionekana kabisa kwamba mimi nilienda kinyume na familia yangu, jambo ambalo kwangu mimi sikutaka litokee, kwa sababu nilimpenda sana mwanamke niliyekuwa naye. Kwa hiyo yule sikutaka aweze kuniharibia, na niliamua kuhama ule mji kabisa na kuhamia sehemu nyingine.
Pole sana bosi, lakini utanipatia taarifa hizo ambazo mimi nastahili kwenda kuzichunguza. Lakini kumbuka, malipo yake yatakuwa ni mengi. Bwana, tumefanya kazi na wewe sana, na kila siku unanipa tukio baada ya tukio, na usijali kuhusiana na siri. Kama nimeweza kuficha hizo nyingine zote, unafikiri hii itanishinda? Lakini kuna kitu kimoja pia nataka nikwambie. Hapa ofisini kilichokuwa kinaendelea, binti yako alikuwa na mahusiano na ule kijana ule mfuta kazi.
Binti yangu alikuwa na mahusiano. Ina maana binti yangu alimwajiri mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye. Unawezaje kunithibitishia hili, Pendo?
Usijali, nitakuthibitishia hilo na nitakwambia kwa nini nimekuambia hivyo, na ndiyo maana alikuwa anamtetea sana kuliko kitu kingine chochote.
Naona baada ya kukataa huko na kule, lakini umeamua kuweza kurejea hapa ofisini kwetu. Eti binti, nani ambaye amekupatia kazi? Uko katika jengo hili hili ambalo mimi nililopo na umepata kazi hapa bila mimi kujua.
Ujue kwamba wewe ulikuwa mwenyekiti wa haya majengo ama nani? Sikiza nikwambie mzee wangu, mimi na wewe hatukuweza kufanya kazi, lakini sio kwamba unanijua hivyo. Hata kama unaenda kuuliza taarifa zangu ukapewa taarifa ambazo zisizoeleweka, hiyo sio jukumu langu mimi wewe kujua. Alafu kaa katika mipaka yako, mimi sio mfanyakazi wako na uweze kunifuata wala kuniongelesha vile unavyotaka wewe, kwa sababu mimi natambua ni kitu gani nafanya. Na ile ofisi ambayo uliambiwa nimefukuzwa ndio ofisi ninayoifanyia kazi. Una lingine la kuweza kujazia?
Utaachaje kufanya kazi katika ofisi ambayo tayari ulikuwa na mpenzi pale? Unawazaje kutembea na bosi ukiwa kazini? Siku leo au kesho kutwa mke wake akaja akajua, huoni kwamba itakuwa ni gharama kwako? Na mimi nitamtafuta mke wa huyo bosi mpaka nimweleze upweke, ili niweze kuona maisha yako na dharau zako zitaishia wapi binti. Basi unajidai unadharau, unadharau watu ambao wanajua hii game tokea kitambo. Sasa tutakuonyesha namna gani ambavyo tunaijua hii game.
Mbona unachelewa? Unachelewa we mzee, maanake umekaa kinongwa. Unataka nikupatie mpaka address, sehemu ya kwenda kuweza kumwona huyo mke wake, kwa sababu unaonekana unataka sana kuweza kuniharibia. Lakini ngoja nikwambie mzee, mtu kama wewe unatakiwa uanze kumrudia Mungu wako na kusali, kwa sababu jua lako limeshazama, sio kuanza kuhangaika na watoto wadogo. Najua ilikuuma sana ndivyo kukataa, lakini mimi nawezaje kutembea na mka mtu ambaye tayari safari yake ya maisha imeisha. Ujana wako ulikula na nani? Unaniangalia juu ya miwani, bado utanitizama kama kobe.
Kwa hiyo mama, ukaamua kumtuma kijana wako akapate kunisansantulula, katupa vifuniko vyangu vya sukari huku kule. Yaani nimefika na ukota vifuniko vya sukari. Mtoto wako anachotafuta pesa. Yaani hiyo pesa alijuaje kwanza kwamba umenipa pesa? Umemwambia na zile siri zako. Maanake unapotoa siri zangu na we ujue kutoa siri zako.
Umemwambia mimi nina pesa, umenipatia pesa, tena pesa ya mtaji, sijui vitu gani. Maneno umeyatupa mama, umeyatupa mama. Mimi nikiyatupa maneno utapona? Katika maisha yangu hakuna kitu ninachoomba kama wewe binti kuweza kuondoka hapa nyumbani kwangu, kwa sababu nimeshachoka na vimbwanga vyako. Kama lilivyokuwa jina lako Kibwaya, ndivyo ambavyo unabwaya huku nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi sitokaa kwa amani. Kijana wangu alikuja eti akaanza kukagua huku na kule. Kijana wangu anahusika vipi na pesa ambazo nilizokupatia? Unaona kama sisi tuna njaa? Yaani pesa nikupe mwenyewe alafu familia yangu ije ichukue. We msichana, tafadhali usinitafute. Unazunguka kushoto kulia, unatembea tena, unaenda kushoto kulia, unarudia kule kule. Mama, mimi si mjinga. Sio kwamba sina akili timamu. Mimi nina akili. Najua ni kitu gani ambacho ninachokifanya na najua kitu gani ninachokiongea. Sasa kwa taarifa yako, acha nikwambie. Hizo ramani unazochora haziwezi kufanikiwa. Mimi ndo kwanza nishafika mahali nilipofika. Na mimi ndo kwanza nishaamua kile nilichokiamua. Pesa yangu imebaki milioni 1. Nipe mimi nijikatae. Hiyo pesa nimekwambia mpaka usiku nitakuwa nimeshaikamilisha na kukupatia. Na nikishakamilisha hiyo milioni 1, nisije nikakuona hapa nyumbani kwangu. Tatu zitakuwa zimekamilika. Na katika maisha yangu nisiwahi kukusikia, kwa sababu utakuwa umejihatarishia maisha yako. Mimi ni mtu hatari sana. Kuweza kukupatia hiyo pesa ni heshima. Nenda kafanye kitu cha maana huko unakoenda, lakini usije hata siku moja ukaniongelea. Jamila, umetoa wapi pesa ya kununua vitu vyote vile wakati kazi hauna? Jamila, umeanza kuonana na wanaume tena? Umeanza kutafuta wanaume ukaanza kutegemea wanaume mwanangu, wakati nimekuambia uende ukapambane. Yaani wewe na baba yako hamna tofauti kabisa. Jamila, Jamila, ni kitu gani nitakachokuambia mwanangu? Hao wanaume hawatakupeleka mahali popote. Na kama unafikiri kwamba kuwa na mwanaume ndo kuwa na mtaji, mwanangu, utakuja kudhalilika kwa sababu hukuwa na chochote. Yaani mamangu, inaniuma sana kama uniamini. Mama, nimefanya vibarua na nimepata kazi. Nimepata kazi katika mmoja ya mzee mmoja yuko hapo katikati ya mji. Amekubali kuweza kuniajiri. Na kwa kweli nimemwambia kwamba shida zangu zilizoko huku nyumbani, akawa amenipatia kipesa kidogo. Ndicho nilichoanza nacho mama. Sio wewe ulikuwa unalalamika jana kwamba vitu vya kupika vyote vimeisha na hauna pesa. Sasa nimeleta tena mama, unalalamika. Badala uniulize mamangu pesa nimeitoa wapi kwa upendo, unaanza kunishutumu. Jamila, mimi sio mtoto mdogo. Ni bosi gani huyu anaweza kukupatia vitu vyote hivi hata kabla hujaanza kazi? Huoni kama kuna kitu cha ziada hapo? Jamila, wewe kama umeamua kuweza kuwa na huyo bosi, uniambie tu mapema ili niweze kujua ni nani ambaye uko naye. Kesho na kesho kutwa kusije kukatokea matatizo mengine tukawa hatuna mahali pa kukimbia, kwa sababu sasa hivi babako unavyomuona, yani atatukana kama mtu asiyetujua. Hebu ondoa shaka katika hilo mamangu. Mimi nimepata kazi na hicho ninachokwambia ni cha ukweli. Mama, nenda kapike tu ule bwana. Wacha kuniuliza maswali ya hapa na pale mamangu. Na mimi kesho asubuhi na mapema niko kazini. Huo mshahara bosi atakao nilipa atakuwa anakata hii pesa yake aliyonipa sasa hivi. Kwa hiyo wala hata usiwe na mashaka. Na mtu mwenyewe ni mtu mzima mamangu. Nawezaje kuanza kuhangaika na watu wazima jamani? Haiwezekani mama, na hakuna kitu kingine cha ziada. Wewe unanijua.
Ndugu yangu, nimekuona umebeba machungwa mkononi. Yale machungwa umempelekea bosi. Hey, machungwa yamebebwa kwenye mfuko nailoni. Ndugu yangu na suti umekuja na machungwa mfukoni. Heti wewe na bosi kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi? Au unataka yaani umempatia machungwa? Sitaki kuniambia umempatia machungwa ili uweze kurudishwa kazini. Eh, muulize dadi wako. Kumbe mliachana. Penzi liliingia kigaruba. Amerudishwaje kazini?
Hivyo msichana mwenye weupe wa chokaa, mbona unakuwa unanisumbua sana eh? Unanitaka mimi? Nimeshakwambia mimi siwezi kutaka vitu ambavyo vimeoza, vimeharibika, vitu ambavyo hata rangi zake hazieleweki. Unachonifuatilia ni kitu gani? Unataka kujua maisha yangu ile ya kusaidia kitu gani? Si una kazi wewe? Una sura kama kibambala bwana, umekaa kama samaki ambaye anakaribia kuharibika, alafu umekaa unaniongelesha hapa. Ndugu yangu, simama katika mipaka yako. Mimi sio ndugu yako, nilikwambia kila siku.
Lakini Oscar, mimi si nimetaka tu kujua. Jamani, mtu kubeba machungwa jua likuwa linampiga. Wewe mwenyewe mdomo umekauka hapa. Umeshindwa kula ile uchungwa, lakini namna ulivyokamata kile kimfuko.
Nitoka kukupokea ukanipiga na kikumbo. Na ndugu yangu. Hapo kwa bosi kuna kitu kinaendelea, lakini siko tayari kuweza kukizungumzia. Bosi wangu nampenda, ananitupia vyovyote kitu. Sasa umepata tena kazi au bado andu chichu? Kuna chochote?
Na. Liangalie kwanza. Nimepata kazi. Unataka nini? Unataka kuja kuwa sekretari wangu? Siwezi kuchukua kituko cha rajali hiki. Kwanza wewe, hiyo kazi ambayo umepatiwa pale wamekukosea tu. Ulitakiwa ukae uanze kuwatishia watoto wanywe uji. Manake jinsi ambavyo ulivyokaa, we angalia, una nyota ya walinzi, watu ambao hawaeleweki eleweki. Utawezaje kumpata mwanaume kama mimi? Eh? Eti na nitamwambia bosi wako namchunguza.
Ah, mimi tena namchunguza bosi gani tena? Hey jamani, Ramlitha. Ah, Ramlitha mnaweza kumwambia. Ah, yaani unataka kuharibu ugali wangu? Naenda bwana, yaani umefukuzwa kazi tufukuzwe wote.
Dada, afadhali umekuja dada, lakini tambua kule nyumbani. Hey, mama jamani, namna anavyoongea itabidi wewe moyo wako uweke, yani moyo wako ushikilie dada yangu. Huko nyumbani mama alivyokasirika. Dada, nimefurahi kukuona, lakini umekuwa mkubwa. Yaani namna ulivyokuwa mkubwa dada, siwezi hata kusema. Kwa hiyo dada, unataka kuniambia mwenye huu ujauzito, yaani amekataa kabisa. Na hapa kijijini unajua namna ambavyo atakavyo kusema. Uko tayari? Yaani mdogo wangu na wewe umeshaanza kupata tabia za mama. Sasa ningeenda wapi? Kama nilivyokuambia, mwenye huu ujauzito ameukataa. Na hanitaki kwa sababu mimi ni maskini, yeye ni tajiri, ni mtoto wa tajiri. Nilikuwa nafikiria kama ningeweza kubadilisha maisha yetu, lakini angalia niko wapi. Pesa zote nilikuwa namtumia mama kijijini, na mama anachoweza kukifanya ni kuweza kunikataa mimi kuja. Sikuweza hata kununua nguo ya ndani kwa sababu ya kumtumia pesa. Yaani dada, ungejua hizo pesa zako ulizokuwa unapata, hata ungekuwa unahifadhi tu. Mama hana shukurani mwenzangu. Mama hana shukurani na anamheshimu yule ambaye anampatia pesa. Hivi unajua sasa hivi anavyotupa maneno huku na kule. Anaanza kukukana huku, anasema wewe sijui sio mtoto wake, sijui vitu gani, huko ulikoenda kubeba ujauzito ubaki huko huko. Wewe ukamtumia mama pesa. Mimi nilikuwa nakwambia dada, usimwambie mama kiwango cha pesa chote unachokipata. Tuma kidogo na kidogo uweze kubaki nacho. Wewe ukawa unamtumia pesa zote. Angalia sasa. Malimbuko, unajua namna gani ambavyo nilikuwa sipendi mama akiuza gongo? Kwa sababu ile ilikuwa imekaa yani ni hatari kila wakati. Askari muda wote anaweza kuja. Nilikuwa najaribu kuweza kumtumia labda angeweza kuachana na hiyo biashara. Lakini wapi? Yaani mama sasa hivi mimi ananiona mbaya. Badala ya kunipokea, anataka mimi niende wapi? Hebu twende huko huko. Kitaenda kufahamika. Yaani watu wa nje wanaweza kunisaidia kuliko mamangu mzazi.
Yaani wewe tena umerudi hapa ofisini? Hili ni jambo la kushangaza. Mbona mimi hakuna mtu yoyote ameniambia kwamba wewe umerejea hapa ofisini? Na umerejea kwa vigezo gani? Wewe ulikuwa umefukuzwa kazi baada ya kuweza kutaka kumwangusha baba yangu, yani baba anaenda tena kuchukua adui na kuweza kumleta ofisini. Hivi Ramlitha, hata aibu huoni? Sio wewe ulijipanga na Sheryl mkataka kumwangusha baba, na mpaka sasa hivi mnamwenyesha, na bado tena umekuja kazini. Eh? We msichana wewe, huna aibu wewe?
Angalia mtu ambaye anaongea. Mwenye aibu ni wewe ambaye umempatia msichana wa watu mimba na ukakataa kuweza kuitunza hiyo mimba. Au una bahati kwa sababu sijamwambia baba yako? Wewe ni mwanaume wa namna gani? Umekaa kama pambo, huna chochote ambacho unachokiweza. Unaniangalia nini? Ndiyo nakwambia umekaa kama pambo, huna chochote unachokiweza.
Una bahati wewe nyongorosa, niko hapa ofisini, ningekukata kelbu moja.
Hebu thubutu nikuone, wewe si mabala, una nguvu za kuweza kupigana. Ungepigana na pesa, ukawa mwanaume ambaye anajitambua. Mwangalie baba yako namna anavyojituma na kuweza kulea familia yake. Yaani wewe umeenda kumpatia mimba msichana wa kazi na bado ukaanza kuikimbia mimba yenyewe, unaanza kumwambia eti kwamba oh, mimi sifanani na wewe, sijui vitu gani. Ulipokuwa unalala naye ulikuwa hujui kama ufanani naye. Utanifanya nini? Unafikiri mimi naogopa? Ni yule Ramlitha wa kipindi kile mlikuwa mnamuonea? Wewe kaa katika nafasi yako wewe. Nimerudi kazini. Unataka nini? Unataka kufanya?
Kumbe ulikuwa unaficha makucha eh? Sasa kwa taarifa yako, kama mlikaa mkapanga huko muweze kunisingizia huo ujauzito, mwambie huyo nguchiro mwenzenu mnaenda naye kujiuza. Najua soko lenu nyinyi la kujiuza. Akatafute baba huyo mtoto, mimi sio baba huyo mtoto.
Mimi ni mtoto wa tajiri. Umenisikia wewe? Nina pesa hata kama sina katika mifuko yangu, lakini familia ina pesa. Na kama unafikiri kwamba mimi ni mjinga naweza kumkubali tu huyo Nguchiro, siwezi.
Hilo sio jukumu langu, na kama tunajiuzaga basi tunaendaga na ndugu zako wote. Na wewe una ndugu wa kike? Unataka niwataje kwa majina? Tunaendaga wote. Soko letu ni kubwa na limetanua wigo kweli kweli. Hebu usiniletee ujinga wewe. Naongeleshwa na mtu ambaye hatajitambui. Useless. Yaani nimesimama kabisa hapa naongea na wewe. Mtu akikuangalia hivi anaweza akafikiri kijana wa maana, lakini kumbe huna chochote cha kufanya. Na namwone huruma mamako. Kapoteza kweli kweli. Mtu yoyote mjinga hawezi kuelewa ujinga wake. Yaani unasimama unaongea na mtu kumbe mtu mwenyewe hana akili.
Bosi amepita mpaka karaku na kwambia alipokuwa anatembea, hizo hatua anazopiga alikuwa anakutafuta. Alafu nimeona watu wanabishana na kutupiana maneno na Ramlitha. Sijui ni nini kinachoendelea au kuna kitu kakako ameharibu. Eti niko nasikia kama kuna msichana amempatia ujauzito.
Wewe unamuongelea kakangu nani? Josephat amempatia mwanamke ujauzito? Mwanamke gani ambaye Josephat amempatia ujauzito?
Yaani hapo ndo unapata kigugumizi. Imesikia ni msichana wa kazi. Usije ukakuta ni yule kicha ambaye niliyemleta kwenu.
Msichana wa kazi? Josephat amelala na msichana wa kazi kampatia ujauzito? Hili haliwezi kutokea. Hili haliwezi kutokea. Tuwezi kumdisappoint mama yangu kwa namna hii. Josephat, hapana, ngoja kwanza nikamuone. Josephat, ni nini ninachokisikia? Nasikia ulikuwa unagombana na Ramlitha. Na pia ukaongelea masuala ya kumpatia msichana wa kazi ujauzito. Ni msichana gani wa kazi ambao umempatia ujauzito? Sitaki kuniambia ni ile takataka iko pale nyumbani. Maanake nitakuona kama yani mtu usiyekuwa na akili. Achana na swala hilo. Hilo swala halina ukweli. Hawa watu wanataka tu kunisingizia na hakuna kitu kingine chochote. Hivi unaniona mimi naweza kulala na msichana wa kazi? Nilikuwa nimekuja hapa kumuona dadi, lakini nimeshangaa nilipokutana na Ramlitha. Ndipo nilipokuwa nampa vidonge vyake, akajaribu kuweza kunisingizia hilo. Hivi unafikiri mimi ni mjinga? Nina akili timamu kichwani kwangu na niko tayari kuweza kuilinda hii familia kwa sababu naona maadui ni wengi sana na wanaotaka kutuangusha ni wengi. Dadangu, umewezaje kuliruhusu hili likaweza kutokea, Ramlitha akarudi hapa ofisini tena kwa mara nyingine? Hivi Josephat, unaona mimi nikimwambia babako kitu chochote akaweza kunisikiliza? Nilishangaa tu mtu amekuja ofisini na tayari ameshapatiwa kazi. Baba ni mtu wa ajabu sana. Yaani anawaweka maadui zake karibu na kujifanya kwamba eti wanafanya kazi vizuri. Baba anachukulia kama sisi watoto wadogo. Yaani anathamini hawa wapita njia kuliko hata sisi watoto wake. Yaani mimi kuna wakati mwingine najiuliza, huyu ni baba yangu ni kweli ama sio baba yangu? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Yaani sitamani hata kuweza kumuona Ramlitha hapa. Kinachonisikitisha zaidi ni amekuwa na kiburi kupita kiasi, namna ambavyo anavyoyatupa maneno yake. Yaani ukijaribu kumwambia hiki, sio yule Ramlitha ambaye alizoea kuwa mpole. Nadhani kuna kitu mzee atakuwa amemwahidi. Mzee atuambie ukweli kuhusiana na huyu Ramlitha. Aidha kuna kitu kinachoendelea baina yake na Ramlitha, ama huyu Ramlitha ni mtu wake. Mimi nadhani hivyo. Huyu mzee hawezi kutudanganya. Unawezaje kumfukuza mtu kazi na kuapa kwamba kuto kumrudisha, alafu baadaye unakuja kumrudisha? Au Ramlitha ni mtoto wa mzee? Hicho kiburi chake nitakiondoa na mbawa nitamvunja. Yaani nitahakikisha kwamba anakuwa mdogo kama Piritoni. Kuhusiana na Ramlitha na mzee, sidhani kama kuna kitu chochote hapo. Ramlitha anaweza kawa amemloga huyu mzee. Si unajua yeye ameshakaa na Cheryl na Cheryl ni Mswahili. Anaweza kufanya kitu chochote kile. Wanaweza hata kumuua baba. Baba hajui ni tatizo gani ambalo amejiletea. Lakini yeye anakaa tu na kuanza kumpraise, anaanza kusema Ramlitha anafanya kazi vizuri, sijui nini. Kuna watu wangapi huko nje wanaweza kufanya kazi anayofanya Ramlitha? Ninachoweza kusema, huku ndani kwangu hutoingia. Maria, ukutoka hapa nyumbani kwangu ukiwa umebeba tumbo. Unataka huku mtaani waanze kunitenga, waanze kuninyoshea vidole kwamba mimi nilishindwa kuweza kukulea. Ulienda kabisa huko mjini badala ya kwenda kufanya kazi. Ukaenda ukatupa mguu wa kushoto, ukatupa mguu wa kulia, ukaja unakuja na kimimba hapa. Mimi nipeleke wapi kwa kimimba? Nilikwambia nina njaa ya wajukuu. Nina njaa ya pesa na sio njaa ya watoto. Sasa kwa taarifa yako, utatafuta mahali pa kwenda na sio hapa nyumbani kwangu. Nadhani umenielewa. Mama, kama utaamua mwenyewe kuweza kuniua, wewe niue. Sina mahali pengine pa kwenda, na hapa ndo nyumbani kwetu. Natamani kama ningekuwa mahali pa kukimbilia. Unafikiri ningeweza kuja hapa mama? Najua nyakati zote hujawahi kunipenda, hujawahi kuniweka kama kipaumbele chako, lakini umewahi kuipenda pesa yangu.
Na kila ninapofanya kazi ninachokipata najaribu kuweza kukutumia. Mbona ukikatai mama? Kwa nini unanikataa wakati nikiwa na matatizo? Unategemea ni nani ambaye anaweza kunisaidia ama kunisitiri mimi kama sio wewe? Usitake kunifundisha ni namna gani ya kuweza kuishi hapa nyumbani kwangu. Umesikia Maria? Sikukutuma uende ukabebe ujauzito. Baba huyo mtoto hayupo. Wewe mpaka unaenda unajibebesha ujauzito. Kwa hiyo ulikuwa ufanye kazi, ulikuwa unafanya na mambo mengine. Ulikuwa umeenda kufanya uzinzi badala ya kwenda kufanya kazi. Yaani umeenda na mambo mawili ambayo yamekupeleka. Angalia sasa uko wapi? Uko hapa kijijini. Hebu niambie umekuja na shilingi ngapi? Huyo mtoto tutamlea na macho. Just jinsi nilivyoteseka na nyinyi, unataka sasa hivi tena niteseke na huyo mtoto wako? Haitowezekana. Utarudi huko ukapate kwenda kuificha aibu yako huko mjini. Mama, huyu mtoto ana baba, kama ambavyo sisi ulituambia kwamba baba yetu alifariki tukiwa sijui hatujitambui. Lakini mimi nakumbuka hata nilipozaliwa mpaka naanza shule sikuwahi kumjua baba yangu. Mama, huyu baba yake pia hayupo kama alivyokuwa baba yetu hayupo katika maisha yetu, na sidhani kama kuna chochote atakachokosa. Kama ni shida tutazipata sote pamoja. Sasa sijui kwa nini unaanza kunifukuza. Mama, tafadhali